First things first. Kwa leo msikilizaji, tunafanya mambo kiutofauti kidogo, kwa sababu wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Leo tumepokea wageni wakubwa zaidi kutoka klabu kubwa yenye wafuasi wengi zaidi ulimwenguni, maafisa wa klabu ya Arsenal. Yeah. Nadhani umesikia vyema hilo, maafisa wa klabu ya Arsenal tawi la Mombasa, na nadhani sio tawi la Mombasa peke yake, ni tawi la Pwani. Tutakuwa tunapiga gumzo nao hapa, uhusuda huu wa Arsenal ulianzia wapi, lakini nitakuwa nawapatia nafasi. Mimi nawajua kwa sababu ni watu ambao nawafahamu vyema sana. Sheikh Twaha ni rafiki yangu personally, Mzee Mote pia ni mtu ambaye kama unaweza kukosa kufahamu zaidi ya watu kama watatu, lakini Professor Mote huwezi kosa kumjua. Lakini katika masuala ya kuweza kujuana na wewe shabiki, tutakuwa tunawapatia nafasi waweze kujitambulisha. Tuanze na mzee hapa, kwa sababu wanasema mzee atasalia mzee daima daima. Nikupe nafasi Professor Mote uweze kujitambulisha kwa msikilizaji anayekusikiliza kwa hivi sasa.
Naam, kwa majina naitwa Professor Shali Mote. I'm a herbalist by profession. Na madhumuni au malengo haswa ya sisi Arsenal fans kuweza kufanya sherehe si kwa sababu ya kusherehekea peke yake, kwa sababu tumeona hapa Mombasa kulikuwa na talanta nyingi na zimepotea bure kwa sababu hakuna mtu wa kuzisukuma zile talanta.
Ilikuwa nasema hivi mzee Shali, ile kujitambulisha, watu wakujue wewe ni mkazi wa mtaa gani, alafu sasa tuingie kindani sasa.
Yes. Naam, mimi natoka Bilima, naishi Bilima, Kisauni, eneo bunge, Mombasa County. Naam, madhumuni haswa ya sisi kusherehekea na si kusherehekea, tunaanza na maombi kwanza. Siku ya Ijumaa tutakuwa na maombi pale Mama Ngina, na kwa sababu Arsenal ina mafans wa kila dini, kila kabila, kila rangi, kwa hivyo tukaamua tufanye maombi. Baada ya maombi tutakuwa na maandamano ambayo tutakwenda mpaka pale tunaita Anwar Ali pale, kuna hall pale, ili watu pia wafuasi pia na mashabiki wajue sherehe za mwisho zitafanyika katika hiyo holi namna hiyo.
Haya, acha tuende kwa rafiki yangu hapa mkono wa kulia Sheikh Twaha. Nikupe nafasi uweze kujitambulisha kwa msikilizaji wa Swahilipot FM. Unaitwa nani? Unatokea mtaa gani? Naam.
Asante sana ndugu yangu Bwana Makanaki kwa kunikaribisha Swahilipot FM. Kwa majina mi naitwa Sheikh Twaha Omar. Mimi ni fan wa Arsenal. Kuanzia nikiinukia kusupport timu za Ulaya nilianza tu na Arsenal. Sikuwahi kuruka kwa timu yote. Mimi ni mkaaji wa Bamburi na professional yangu ni kuwa mwalimu. Na kwa sahi najihusisha na ishu za kisiasa na pia nimeonelea ili jambo la kuleta watu pamoja kama mafans, tuwe mahali pamoja, tu celebrate pamoja na tuweze kusherehekea timu yetu kubwa ya Arsenal, ambayo kama mimi kuanzia nizae msichana wangu sasa karibu miaka 20.
Ya Arsenal.
Baba wewe washerehekea Arsenal lini utabeba kombe angalau? Kila siku washindwa tu. Sasa imekuwa chance pia kumthibitishia mtoto wangu ule wakati umefika na ndio huu.
Umefika.
Na sisi namna ya kusherehekea ndio hii twapanga.
Sasa coach Twaha, nani Sheikh Twaha, labda pengine kukuuliza huu husuda wako na klabu ya Arsenal ulianza vipi vipi katika familia yako? Labda pengine baba alikuwa mpenzi wa klabu, sasa tunasema like son like son like father like mother family, ama umeanza na ulianza janzaje mbali na vilabu vingine? Nini kimekusukuma kuipenda zaidi klabu ya Arsenal ikilinganishwa na vilabu vingine kama Manchester United, Liverpool na hata Chelsea?
Mimi ni kiinukia kwanza nikiwa kule kwetu Lamu, tukiwa wadogo nilikuwa sana napenda mambo na boli. Nilikuwa vile vile vilabu vikicheza wakati huo kuna uwanja unaitwa Twaifu pale Lamu kwetu. Nikiwa mdogo hivi kulikuwa na timu zikiitwa Jagwa, zingine Commodore, zingine Jaws. Sasa mi nilipokuwa mdogo nilikuwa zile timu wakati zina kabla kucheza zilikuwa zikiniita Tuombee dua. Nilikuwa nayo kipaji, nilianza nikiwa mdogo. Tuombee dua. Sasa ndio pale nikianza kuwaombea zile timu sana, nilikuwa nikipenda hiyo timu inaitwa Young Muslim na Jaguar. Nikienda nikiombea zikishinda wakati huo. Sasa ile fali yangu ya kuomba mpaka kwenye mikutano ikaendelea ikainukia. Kwa hivyo issue za boli nilianza kupenda nikiwa mdogo. So kuanza kusupport Arsenal wakati wakicheza kina Henry, wakati ule na kina Ljungberg, before kuja hii unbeaten. Nilikutukia tu vile wakicheza, mimi nikapenda timu hii yacheza vizuri sana.
Zile tikitaka.
Zile tiktaka zile wakati ule wakicheza. Vile walivyokuwa wakicheza, na mimi nikaingia nikasema hii ndio timu mimi kuanzia leo nitasupport, na sijawahi yumba kuanzia ni support mpaka leo sijawahi toka, na nina imani karibu miaka 25 hivi kwa muda ile ambazo nina fikra zangu ambazo na support Arsenal.
Okay.
Nimefikia hapo kuisupport until today.
Wa?
Yes.
Professor Mote, wewe ulijipata vipi kuwa shabiki shakiki wa klabu ya Arsenal ilhali kuna vilabu vingine vikubwa sana kama vile Chelsea, Manchester United, Liverpool, hata Tottenham Hotspur na Aston Villa ambayo jana ilipiga mtu mabao 4. Nini kilikukwamisha kwenye klabu ya Arsenal kama vile Sheikh Twaha alivyoweza kusema? Wewe nawe nini kilikugandisha?
Naam, mimi kitu kilichonifanya ni support Arsenal na kuishabikia sana ni jinsi walivyokuwa wakisakata ule mpira. Na kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana timu yoyote ambayo kwamba yacheza vizuri wakati tukiwa mitaani wadogo. Kwa sababu hata mimi nimecheza mpira kama striker nikiwa Young Bajun, mtaa wa Makadara hapa, nikacheza Sunrise mpaka nikachukuliwa Coast Football Club nikiwa striker mkali sana. Nimecheza na kina Mahmoud Abbas, Mohamed Sianga na wachezaji wengi maarufu. Kwa hivyo mimi haswa tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana timu ambazo kwamba zinacheza mpira wa kufurahisha.
Entertaining.
Yes. Basi hilo linifanya mimi kuipenda Arsenal zaidi, na hata ukiona style zangu zile nilizokuwa nikiscore utakuta kama zile zile za Kiarsenali tu. Naam.
Professor Mote.
Naam.
Sasa tukirudi kwako Sheikh Twaha, najua kwamba nyinyi ni watu wawili mnaoonekana hapa juu, lakini lazima kuko na timu nyuma yenu, baadhi ya viongozi wenu. Labda pengine you take us through how you guys bana came, mlivyokuja pamoja hadi kufikia hivi sasa. Professor Mote najua kwamba ni naibu mwenyekiti. Wewe katika hili vuguvugu la Arsenal tawi la Mombasa, Sheikh Twaha ni nani? Labda pengine uweze kutueleza kile kikosi ama ule uongozi wa tawi hili.
Mimi kabla hatujaanzisha hii kikosi Mombasa Arsenal Fans, nikiwa shabiki mimi tulikuwa tukibeba FA zaidi ya 3 ama 4. Mimi nilikuwa nikijitolea na marafiki zangu tukifanya party kule Bamburi.
Kwa hivyo ulianzia kitambo?
Hatujaanza leo. Nimefanya party yoyote ambaye anakaa Bamburi, fan wa Arsenal atakwambia kweli si ilikuwa tukibeba ma FA tukifanya party zaidi ya 4 tumefanya. Na kuna wakati hata tulicheza tumeweka chandarua tunasherekea, yani tumeweka chandarua, pilau yapikwa. Nataka kujibu swali ya ule nilimsikia akinichokoza. Ushaelewa? Nikaeka chandarua, finali haijachezwa, tunaenda kucheza FA. Lakini tushaandaa tukijua kwamba hili kombe sisi tunaenda libeba. Tukaeka chandarua, karamu ikapikwa. Baada ya kupikwa ile karamu, nakumbuka tulienda kucheza, tukawa tayari first half tumepigwa tayari 2. Hiyo game na ni finali.
Pilau imeingia mchanga.
Pilau ilikuwa itabadilika ataka kuwa matanga sasa. Baadaye tukirudi first half naona tukashinda hiyo finali kwa bao 3 kwa 2.
2.
Inaonekana ulipiga dua sana Sheikh bana hapo bana.
Ushaelewa? Dua, kila kitu ni dua, kila kitu ni maombi.
Kila kitu dua.
Hakuna jambo linakuwa katika dua. Wajua ukiwa na mahasidi wengi, maadui wengi ama kuzungumzwa kwingi, sababu kubwa ya wewe kujikomboa ni kuomba dua tu. Wajua dua ndio silaha ya kila kitu.
Dua.
Usiende kwa ganga wala nini. Wewe mlekee Mungu, ndio mganga mkubwa. Wewe muombe. Juzi takupa tu hii ya juzi. Siku twacheza na West Ham. Nilikuwa naangalia pale game kama dakika 40 hivi kabla tujaenda first half. Nakwambia vile twaletwa, mimi nikasema leo Mambo ya kombe, mambo ya nini tu tusahau. Vile na Voi inaisha leo hapa.
Inaisha leo hapa.
Basi kukaadhiniwa ile swala ya Isha. Basi nikasema, nikawaaga wenzangu wale mashabiki. Nikamwambia acha mimi niende kaswali bana msikitini, mtakuja nipa taarifa baadaye. Mashabiki wenzangu watoroka bana, ushaingiwa na uoga, ngojea hapa. Hapo mashabiki tofauti tuko nao hapa. Basi nikaenda swali. Lakini nikiingia msikitini pale pia nikatiania Mungu. Unajua ni boli, lakini jambo lolote we mweke Mungu mbele. Hata wale mashabiki kabla hawajaanza game wanapo nini, kwanza huomba Mungu. Jambo lolote wewe weka Mungu mbele. Hata ule mganga pia anapoenda kufanya mambo yake bado humwomba yule yule Mungu. Kwa sababu Mungu hukubali Mungu ndo aloumba mazuri na ameumba mabaya.
Kweli.
Lakini ametuwekea siku hiyo ndo ataenda kutuhukumu. So kamwambia Mwenyezi Mungu, kwa leo swala Isha, leo naingia msikitini mimi na swali hapa, naomba Mungu, nimeacha game ile ni ngumu. Yaani tusaidie leo angalau tuokoke pale. Basi niko katika swala ile, twamaliza, mara nasikia kelele. Sikia kelele hazikuniumbisha wala hazikuja kwenye akili, maana ni za nini?
Hukujua kelele hizo ni za nini?
Lakini kamaliza swala, kisha baadaye nikasema hizi kelele manake za Arsenal huwa ni kelele nyingi, mbona hizi kelele zimekuwa kidogo?
Za kishindo.
Tumepigwa nini? Mungu labda hakutaka hii mambo ya hii mpira mpaka ninaleta msikitini kuja kuomba. Kitoka hivyo naambia tumepata moja. Nikajua maombi yetu
Ametiki.
Ni yule Mungu wangu yule.
Mwenyezi Mungu ni yule yule Mungu amekubali, anayemuomba yuwapata. Na ndio maana sisi tuko na imani na Mungu. Mahali tumetoka sisi kama Arsenal ni mbali. Kwa imani yetu tunaamini hapa tulipobakia, kama tumecheza 36 kati ya 38, mbili tu ndio zimebaki. Huyu Mungu mara tushashuka, mara tushapitwa, mara roho zishakuwa nini, lakini twajua kwamba Mungu bado yuko na Arsenal huu msimu. Kwa hivyo sisi tuna imani, ndio maana tumeandaa ya kuandaa.
Okay.
Ukiniuliza hilo swali baadaye nitalieleza vizuri zaidi.
Sana. Tunakuja hapo. Tunakuja hapo.
Tumeandaa ya kuandaa sababu tuna imani hii 24 wakiinua kule na sitakuwa twasherehekea, twainua tayari kabisa kabisa, bila wasiwasi.
Yaani mwili unausikia umekubali kabisa Sheikh Twaha. Hausikii kihofu chochote.
Hakuna hofu ya Arsenal, hakuna hofu, imani kali.
Ni imani kali sana. Professor Mote, labda pengine wewe ni naibu mwenyekiti.
Naam. Naam.
Mwenyekiti wako ni nani? Na labda pengine tuko na patron wa ile vuguvugu. Just take us ile kikosi cha wasimamizi wa vuguvugu ile.
Hierarchy.
Naam, mimi ni naibu mwenyekiti wa Arsenal Fans Mombasa County na mwenyekiti ni Abdallah Kalambash ambaye pia alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Baobab Bamburi Cement ile. Alikuwa mchezaji mzuri sana kwa sababu mimi pia nilikuwa okay, tulikuwa timu mbalimbali lakini tuliwahi kucheza pamoja. Kwa hivyo tuna pia wenzetu ambao wako nyuma yetu, mashabiki vile vile. Tunaye secretary wetu, ushafahamu Bisher Yahya.
Sheria
Vile vile tunao mafans wakubwa, viongozi hata wa kisiasa. Wajua hii Arsenal fans imebeba vyama vote, DCP, ODM, UDA, Independent. Maanake hapa tumekuja kimichezo. Wajua michezo hukutanisha watu wote pamoja. Kwa hivyo tunao hata kina Lulu Hassan tuko nao. Tunao
na Spika Harubu
Speaker Harubu,
Vuguvugu.
Vuguvugu,
tuna members wengi.
Najua pia Waziri Osman naye bana yumo ndani, hata His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir.
Osman yumo ndani, Gavana ndani, ndio.
Kwa hivyo tuna watu wengi ambao wako nyuma yetu na tuliamua, kwa nini watu utaniuliza swali, kwa nini twafanya sherehe kama mnavyouliza? Naam, si sherehe, tunafanya ni maombi pamoja na sherehe. Kwa sababu tuna imani kwamba watu wengi huwa wanafikiria Arsenal ikisha kufika Januari huwa yashuka, lakini sasa naona tumefika mwezi wa 5, tumebakisha mechi mbili. Kwa hivyo tuna confidence kwamba hizi mechi mbili tutashinda. Kwa hivyo tunaenda kwa maombi kwanza Mama Ngina siku hiyo ya Ijumaa kuanzia saa 8 za mchana. Naam.
Na Sheikh Twaha, labda pengine ukiendeleza hapo ambapo Professor Mote anasema ya kwamba yani, take us through hii shughuli mmeipanga vipi? Yani Kama alivyosema kwamba sherehe hizi zinaanza siku ya Ijumaa. What will be happening on Friday? Alafu baada ya hapo extension ni wapi na waalikwa ni kina nani, na labda pengine iwapo kuna mtu mahali ambapo pia anavutiwa. Unajua kuna wale watu ambao hupenda jambo lakini wako kando wanangoja walione kweli hili liko sasa, likishatimia kuna ule mvuto tu, wengine nao wanajileta karibu. So itakuwaje as from Friday?
Wajua sherehe ndugu yangu Bwana Makanaki za mashabiki ile kushangilia huwa zaja automatic. Baada tu ya ushindi wao wanashangilia. Lakini kisherehe hizi ambazo sisi tumepanga ni tofauti na kushangilia tu alafu uende zako nyumbani. Kama alivyosema naibu chama ni hapa ni kwamba siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tutakuwa pale Mama Ngina front pale waterfront. Tutakuwa pale kuanzia saa 8 tukitoka msikitini tukienda kula lunch, alafu tutakusanyana pale kama mashabiki pale Mama Ngina, tukitizama bahari na tukinyanyua mikono yetu kwa Mungu.
Mkitizama bahari hivi.
Na wale wa kufunga macho pia kama alivyosema dini zote. Kwanza twaiombea timu yetu na kujiombea pia sisi kama mashabiki, manake zile sherehe tunataka ziwe za amani. Unajua sherehe zaweza kuwa sherehe zikapindukia, zingine zikaleta maafa.
Sana.
Kwa hivyo hatutaki maafa. Kama wakati tunaposhindwa utasikia mara kuna mtu wa Arsenal amejinyonga huko kwa ajili ya kunini. Hasa hatutaki mtu afe kwa ajili ya sherehe pia. Mara hii ni furaha. Kwa hivyo tunaanza pale Mama Ngina. Mama Ngina pale tutakuwa na maombi, ni muda mfupi tu wa pale Mama Ngina tukusanyane, alafu sasa tuanze kutembea. Tutakuwa tumepanga gwaride, tumepanga magari ambayo yatakuwa na sound, na baadhi ya magari tumea brand ya Arsenal.
Brand.
Tutakuwa pale tutembee na mafans. Manake kesho tuna meeting ndio tutaamua ni barabara ipi tutapitia kwenda, tutakusikiza mashabiki.
Okay.
Manake tukitoka Mama Ngina ima tutapitia hii ya Bondeni Marikiti, ama tukifika pale Marikiti tuta turn tuende na Sabasaba ndio tuingie. Tutavuka bridge, tutaenda mpaka sehemu inaitwa Mtopanga. Pale Mtopanga kuna Anwar Ali pale, kuna mahali panaitwa Island View. Kuna holi pale ndani inaitwa Al-Saad na kuna uwanja. Hapo tayari tumebook. Hiyo siku tunaenda kufika pale ili baadhi ya mashabiki ambao hawajui hiyo sehemu waione. Alafu tutatoka pale twende tumalizie Bamburi mwisho. Hiyo siku ni siku ya kutembea tu.
Ijumaa hiyo.
Ijumaa hiyo.
Yani visibility tu mmekanyaga mji.
Watu waone tumekanyaga nje. So siku ya pili ambayo itakuwa ni Jumamosi tarehe 23 tutakuwa pale na watumbuizaji.
Jumamosi. Nimeona rafiki yangu Fat S.
Fatesi atakuwa pale, tuna mwimbaji kama anaitwa Badi Tora yule nakupenda kwa ishara, tutakuwa naye na vijana pale mtaani, tutakuwa nao pale wakitumbuiza mashabiki, huku mpishi akiwa jikoni tukimtumbikiza shughuli ya kushughulika na mambo ya chakula.
Shughuli akiendelea kushughulika.
Hiyo sasa hiyo itakuwa ni kama night party ambayo tumeiandaa pale, tumeweka nidhamu, tumefuata utaratibu ambao tutakuwa na security, tutakuwa na ushers wazuri, tutaweka nidhamu yani mzuri ambao serikali yenyewe itakuwa yataka. Kitu ambacho kwa hiyo night, kitu ambacho tutakuwa hatutaki labda ni pombe, ndio hatutaruhusu pombe zingie wala hakutauzwa pombe, ni mahali pale. Lakini ni mahali mtu akitaka kwenda pa ustaarabu, kutulia, aangalie sherehe, waimbaji, atulie, hapo kila mmoja tunamruhusu hilo. Hiyo ni siku ya Saturday, Jumamosi.
Jumamosi.
Jumapili yake sasa, Jumapili yake Mungu akitufikisha, tutakuwa na lunch pale. Lunch mtu tutaingia kuanzia saa 4, tutakuwa na mtumbuizaji vile vile akitumbuiza mashabiki, lakini tukingojea lunch. Alafu pia after lunch sasa mashabiki watabaki pale wakiburudishwa na vile vibao ambavyo vitakuwa vimetolewa na baadhi ya waimbaji. Zile tunaona mafans wetu wametoa vibao mbali.
I'm very sure hata kuko na wana mashairi ambao nao bana watajitokeza. Sasa hivi wanaunda tayari.
Wako tayari, tutawakaribisha pale.
Na kwa hiyo lunch tutakuwa tumepanga viongozi wetu pia watakuwako pale, ndio pale Mama Ngina watakuja, pengine watembee na sisi kidogo kisha waende, lakini pale tutakuwa tumepanga after lunch tutakuwa na big screen pale ndani. Kwa hivyo ile game ya mwisho na Crystal Palace Sunday tutaiangalilia hapo hapo.
Pale Hey.
Wakati wale wanasherekea wamebeba, na sisi pia huku twasherekea, alafu tutakuwa na keki yetu pia. Tutamkumbuka mzee wetu mzee Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa shabiki wetu mkubwa. Tungefurahi tungekuwa na yeye wakati huo, lakini twamwombea apumzike kwa amani. Lakini lile maono yake ambayo alikuwa yataka yamefanyika wakati huu baada ya muda mrefu yamefanyika.
baada ya muda mrefu,
Hilo ndilo naweza kusema kwa sasa. Baada ya hapo itakuwa kwanza imeleta umoja wa mashabiki, ambapo pia itawapatia motisha vijana. Wale wamefanya bidii mpaka watu washerehekea hivi, wacha na sisi mtaani tufanye bidii. Japo tuna ajenda zingine, huwa tunaandaa mechi kadha wa kadhaa mitaani ili kuwasukuma wale vijana. Kama pale Bamburi, mimi niko Pamasha, ni uwanja ambao umetoa wachezaji wazuri kama Siraji mpaka ameenda, ushanielewa?
Yes.
Ameenda Harambee Star, ametoka pale Pamasha. So bado tunakuza na mpira.
vipaji
Ili kukuza vipaji mpaka kwanza uupende ule mpira Kama huupendi mpira utaudharau, utasema mwashabikia nini nyinyi?
sana.
Basi hutaweza hata kumwangalia mtoto wako ana kipaji cha kucheza, hutaweza kumuendeleza. Utakuwa unamwambia wewe acha mchezo, usicheze. Na ambapo tunaangalia vipaji na kuangalia vipaji pia paka uangalie zile timu za nje. Wale wanaangalia yule nani Saliba anavyoziwia beki, muangalie yule Gyökeres anavofanya, anavofunga mabao, muangalie Martinelli vile anavoleta macross yake, muangalie Eze vile anavofanya, tunaangalia wale maplayer ndio inawapatia motisha, na mimi nataka kuwa kama Eze, na mimi nataka kuwa kama Gabriel.
Umesikia bana kauli bana ya Sheikh Twaha. Msikilizaji, naona simu hapa zimeanza mapema sana, lakini hatutochukua simu, tunasepa kidogo tuweze kupunga unyunyu. Utakaporudi sasa nitakuwa sasa nafungua line ya simu tuanze kupokea simu. Wengi walikuwa wameanza mapema sana hapa. Ali Gamfi kutoka maeneo ya Likoni pamoja na Mama Amina anasema kwamba mimi niko Likoni, lakini siku hiyo pia nitavuka. Asante sana Ali Gamfi, asante sana. Ali Hassan Tito anasema sisi Manchester United japo hatujapata kitu, lakini tutakuwa tunawasupport ndugu zetu Arsenal. Afadhali kama si Manchester United basi Arsenal. Coach Ali Hassan Tito, line ya simu iko wazi, baadaye itakuwa nafungua 0732917917. Hiyo ndio line ya simu. Unaunga mkono harakati hizi ama kauli yako ni ipi kuhusiana na hatua hii ambayo imeweza kuchukuliwa na mashabiki wa Arsenal Mombasa branch? Bonge la party. Can you imagine? Kuanzia Friday hadi Jumapili haijawahi fanyika na klabu yoyote Ali Hassan Tito huyu mwenyewe shabiki wa Manchester United huwa ananunua kahalwa kadogo, wanakakula kama Manchester United imeshindwa.
mpaka mechi ya mwisho.
Ikishindwa wanasema ile halwa ya Malindi ilifika kuchelewa.
Naomba tuweke Man U tuweke kando.
wakishindwa. Msikilizaji, tunarudi muda usiokuwa mrefu, lakini kabla ya hapo nakumbuka kwamba kuna baadhi ya wanachama hapa ambao kwa kweli wameweza kusupport. Utakaporudi chairman, kikosi hiki ambacho kiko Sheikh Twaha na vile vile Professor Mote watakuwa wanatueleza ni vipi mtu anaweza kuchangia. Manake hapa naona watu kama kina Twaha Jabu, watu kama kina Abdallah Ali, Bishe Bishe, Shali Mote, Jaffa Yahya, Alex Mutie, Mwanaharus Ali Arabia, Dominic Kanyange, Abdallah Salim, Salim Mbarak, Mwanamkuu Nondo, Ali Musa Zare, Yunis Ali, Nasir Mohamed, Omar Yabud, rafiki yangu huyu Omar Yabud, kutoka moja idhaa, Ben Kinuthia, Ben Kithumila, Arshad Faki, Fauzia Kijimbi, Said Ahmed, Suleiman Omar, Lawrence Silvano kutoka Mtopanga kule, David Saha Mtopanga, Tabitha Kendi, Rashid Omar kutoka maeneo ya Miritini. Yani msikilizaji, hii list ni ndefu sana. Hawa wote ni mashabiki shakiki wa Manchester, wa Arsenal kunradhi.
Mashabiki shakiki wa Arsenal.
Arsenal.
Unasikia bwana?
Awe.
Hii list nimekuambia ni ndefu sana msikilizaji. Wewe pia ukipenda kujisajili kuwa shabiki wa Arsenali, kikosi cha maafisa kiko hapa. Watakuwa wanapiga simu, watakuwa wanakusajili kutokea papa hapa. Msikilizaji, line ya simu iko wazi. Kuna vuguvugu la mashabiki wa klabu ya Arsenal ambalo limeweza kuanzishwa, na kwa kweli kwa hivi sasa watu wanaendelea kujisajili kwa wingi sana. Ungependa kuwa shabiki, na wameweza kuandaa sherehe kubwa sana ya siku tatu. Haijawahi kufanyika ndani ya Mombasa, haijawahi kufanyika ukanda wa Pwani, na hata wale mashabiki watu huwa wanasherehekea, lakini siku tatu. Can you imagine? Siku tatu. Ijumaa baada ya watu kutoka msikitini, watu watakusanyika maeneo ya Mama Ngina kuangalia bahari, na kama unavyojua bahari ndio inayosafisha na kuleta neema zote. Watu watakuwa wanapiga dua kule baharini, alafu kutakuwa na walk kupita katikati ya town center hapa kuelekea maeneo ya Bamburi, lakini kutakuwa na shughuli kubwa sana, watu watakuwa wanapiga biri na pilau. Iwapo ni mwaliko usiniulize hapa, nimeona wengine wanauliza ni kadi ya mimi ama mimi ni shabiki wa Liverpool lakini leo nimekuja wa support shabiki wa Arsenal. Na soon wanasema kwamba watakuwa wana introduce cards. Kwa hivyo ni wajue you are with us ama you are with them. Si vita, japo wanasema kwamba watakuwa wanakaribisha mashabiki. Unajua bana, swala la ushabiki ni kubwa sana msikilizaji, lakini hilo swala la kadi jinsi ya kuweza kuattend watakuwa wakieleza wenyewe hapo. Lakini line ya simu iko wazi 0732 917 917. Una lipi la kusema kuhusiana na maafisa hawa wakuu wa tawi la mashabiki wa Arsenal ndani ya Mombasa ambao wameandaa sherehe ya siku tatu? Kuna mmoja hapa awali, Aisha Ashavin kutoka Kisauni msikiti mkubwa alikuwa amesema, nadhani kwamba mmelijibu samu hawili swali ya kwamba kwa nini wanasherehekea mapema kabla ya Arsenal kuweza kushinda kombe. What if Arsenal waweze kukosa kushinda kombe hili, itakuwaje? Muulize Shak, anasema hivyo. Mwingine alikuwa sasa anauliza hapa, anasema kwamba uulize maafisa wawili, je, kuingia ni kuvaa jezi ya Arsenali ama watajua vipi kwamba hawa ni mashabiki wa Arsenal? Mwingine pia alikuwa anauliza hapa, kamanda kutoka maeneo ya Jomvu alikuwa anauliza, je, hao watu ambao inasemekana wanachanga kuna kima fulani cha mchango wa kuchangia sherehe hii ama hazina hii ama ni kutoa chochote ulicho nacho na unatuma kwa paybill ama kwa namba? Hilo kamanda silijui, na bila shaka maafisa wako hapa watakuwa wakikujibu. Lakini mbali na kuweza kusoma jumbe, naona hapa kuna mjumbe amepiga simu, tumsikie na yeye pia kusema. Hello Kickoff.
Yeah. Na pia Gunners.
Yeah, Gunners.
Yeah, Gunners, inakuaje?
Salama sana brother.
Mimi naitwa Vincent Ouma.
Vincent Ouma.
Yes, natoka maeneo ya Magongo.
Maeneo ya Magongo, karibu sana Vincent Ouma.
Au sio? Shabiki toka 202 wa Gunners. Au sio?
Aha.
Nimesikia nini hapa hata kutangazwa ndio ikabidi nichukue namba
Aha.
niweze kuwasiliana na nyinyi mazee wenzangu. Sasa nipe protocol, nipe channel. Yes.
Nikupe fomu sio?
Nipe form.
Ehe, fomu ni kwamba kwa hivi sasa uko ndani ya Swahilipot FM. Kipindi cha Kickoff, kipindi kinachopendwa na watu wengi zaidi, lakini ndani ya studio niko na maafisa wawili wa tawi la mashabiki wa Arsenal ndani ya Mombasa ambao wamepanga sherehe ya siku tatu kuanzia siku ya Ijumaa kusherehekea ushindi wa Arsenal ambao wanasema wanautarajia.
Au si?
Sasa labda pengine nikupatie mmoja wa maafisa hao aweze kukuongelesha kuhusiana na hali ilivyo na jinsi kama wewe ni shabiki wa Arsenal ama ungependa kuwa shabiki kutoka Magongo.
Yeah. Mimi ni shabiki wa jadi, mimi tayari, wewe niambie tu vile unasema ndugu yangu.
Karibu sana shabiki mwenzangu kutoka Magongo.
Haya, msikize.
Yes, daddy.
Kama ulivyoambiwa, mimi naitwa Sheikh Twaha. Mimi ni patron wa The Gunners Mombasa Fans, ambapo inatuleta pamoja kama mashabiki.
Okay. Nimekusikiza.
Kwa hivyo wewe pia ni mmoja wetu.
Karibu.
Kitu tunachohitaji ni namba yako ujoin kwa grupu,
Yes.
Okay.
Na kuna grupu tuko nao ya WhatsApp, tutachukua namba yako ujoin kwa hii grupu, utapata mambo mengi. Lakini la muhimu zaidi,
Yes.
siku ya tarehe 22 ambayo itakuwa Friday, tutakusanyana pale Mama Ngina.
Nimesikia vizuri hiyo. Lazima nifike.
Tutakuwa pale Mama Ngina, halafu tutatembea tufike pale Mtopanga. Tutakuwa na sherehe zetu pale.
Yes.
Kwa hivyo twakukaribisha wewe na yule yoyote unayejua ni fans wa Arsenal.
Family nzima hiyo mkano.
Twakwambia mwalike. Huu ndio wakati wetu. Ile mambo ya next season imeisha.
Haya.
Sasa ni ya season ndio hii.
Imeisha.
Na tumefika, na Mungu atatusaidia na sherehe zitakuwa mzuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Iko sawa kiongozi.
Asante bro, asante sana.
Asante nawe pia.
Asante, karibu.
Sasa wewe umesikia rasmi sasa hali ilivyo, eh?
Nimesikia rasmi kiongozi.
Haya, bila shaka utakuwa unajisajili rasmi. Utakuwa Ijumaa ama utapeana nambari yako wa kuadi kwa grupu yao?
Mimi nampeana namba ya diwe na nitakuwa pia.
07
0704
0704
18
18
44
44
15.
15.
Yes.
Jina nani umesema?
Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp, Vincent Ouma, lakini sasa hiyo ndo yangu natumia hiyo, japokuwa nimeregister ni ya madam, lakini hiyo ndo natumia hiyo.
Okay. Okay. Asante sana Vincent, asante sana.
Okay, shukrani.
Asante sana shabiki huyo kutoka maeneo ya Magongo, Vincent Ouma. Bila shaka amejisajili rasmi na kikosi hiki cha mashabiki wa Arsenal. 0732 917 917. Bonge siku tatu za kusherekea ushindi wa Arsenali wa ligi. Yaani wanasema miungu imekubali kufika hapa. Kati ya mechi 36 hadi tumesalia na mechi mbili, it's coming home. Mwingine hapa pia alikuwa anasema ya kwamba Hiram kutoka maeneo ya Chonyi kule anasema mimi niko mbali, nitakuwa mbali kimwili lakini kiroho tutakuwa pamoja. Asante sana Hiram. Unaweza pia nawe bana kujisajili japo kutoka maeneo ya Chonyi kule, sehemu za Chasimba. Asante sana Hiram Mwala. Sasa mimi nimegundua leo ya kwamba Arsenal kweli ndio timu yenye fan base kubwa zaidi. Austin, labda pengine una swali gani kwa wageni wetu hapa kabla ya kuweza kuchukua simu nyingine? Naona simu zinawaka kweli kweli hapa.
Nayo maswali kwanza itakuwa hiyo ni sherehe, ni wakati wa ligi kuu. Alafu Arsenal wapo kwenye lile kombe la ligi klabu bingwa barani Ulaya. Unajua lile taji la si la kitoto. Sasa je, ikiwa nayo Arsenal itabahatika pia waweze kulitoa lile taji waipige PSG, mpango ni upi? Manake sasa ni kama klabu ya Arsenal wao kufanya kitu kabla ya tukio haiwashtui.
Wacha nikueleze ndugu yangu. Ndio maana waona tuna imani mpaka twapanga sherehe kabla hata kombe lenyewe hatujalinyanyua, lakini tuna imani kwamba hili kombe tunalinyanyua. Tumepanga hii sherehe kwa sababu zinaenda sambamba. Hii sherehe tunazozifanya ni za Premier League peke yake.
Yes. Yes.
Hatujaenda kwenye Champion.
UEFA.
Tunajipima na hii Premier League. Ndio tukakwambia siku ile ya tarehe 22 ambayo itakuwa Sunday, tukiwa yale yale maeneo ya kwenye holi yetu kule Island View. Wakati wale wanatawazwa wananyanyua na sisi twanyanyua.
Mnanyanyua huku.
Hiyo sherehe ya Premier League itakuwa imeisha hapo siku hiyo. Tukingojea finali ya Champions League
Finali.
Itakuwa na dua yake hiyo.
itakuwa na dua hiyo. Hiyo tushaipangia kirohoroho, hatuelezani. Lakini wacha nikudokezee tu, kwa kuwa tuna mashabiki, tuna viongozi na tuna ndugu yetu ambaye ni mtu wetu hapa Mombasa, shemegi yetu ametuolea hapa. Tukibeba Champion League, sisi tutamuomba tu gavana. Hatufanyi sherehe kubwa, lakini tutamuomba gavana atuwekee pale hapo hapo Mama Ngina.
Mama Ngina.
Alafu tutamconvince atuletee waimbaji hawa hawa wetu, lakini tungependa Bwana Ali Kiba aje atuimbie ile finali, ile nyimbo finali ile watati, aje atupigie pale pale.
Watati.
We?
We.
Hiyo ni wakati wa tumebeba
Wa final tumebeba
Hiyo ni
lile kombe, tukibeba
UEFA.
kwa hivyo step by step mshinde EPL.
pale pale Mama Ngina, step by step. Hii kwanza ni ya hii ya EPL, lakini tukimalizana na hii sasa, na kwa uwezo wa Mungu tuna imani mawili tutaacha kibindoni mara hii, kwa sababu tumeacha mawili tukijua mawili yanakuja.
Aha.
Kwa imani ya Mungu Yatakuja hayo maneno.
Sasa kwenye vile mnavyowashirikisha viongozi, swali langu acha nimuulize profesa.
Ndio. Sawa.
Wajua viongozi pia wakichangia watahisi kwamba viongozi mbona wanafanyia watu wa Arsenali peke yao. Sasa hao mashabiki wa timu zingine nao watawezaje kujumuika pale waweze kujihisi kwamba, maanake sasa ikiwa ni swala la viongozi, kila mwananchi anataka ahisi kwamba huyu kiongozi pia ananifanyia mimi, sio kwamba anafanyia tu. Je, how are you planning to incorporate other fans of other clubs?
Umeuliza swali zuri sana. Kwa hakika Arsenal ni mafans wa Arsenal, lakini tuna hata watu ambao ni viongozi wako timu nyingine. Tukua mfano kama Honorable Ali Menza Mbogo, yeye ni Man City, lakini amesema na yuko tayari kutusaidia wakati wote tunapotaka msaada. Kwa hivyo hii tunafanya sherehe, wajua ni sports. Hata ukiwa Manchester, hata ukiwa timu gani, kusherehekea ni kusherehekea. Lakini tunasikia raha zaidi sisi mafans wa Arsenal, unajua ni muda mrefu Kwa hivyo ni matumaini yetu kwamba tunakaribisha kila mtu, hatuna uadui na mtu.
Sana.
Sisi ni mchezo, tunataka tu tusherehekee kombe tukiwa na wao pia wakija, well and good.
Okay. Aha.
Nikimsaidia ndugu yangu, nikiliendeleza hilo swala lako.
Ndio.
Najua huu ni ushabiki.
Kweli.
Na kila siku ukiwa na harusi pia majirani kidogo utawalika, ushaelewa, lakini utawapa tu, kuna masharti fulani, ushaelewa. Sasa hii ni jambo la mpira. Mfano mimi ni kiongozi, niko mahali fulani, mimi nasherehekea ile nini yangu, ushaelewa. Na kiongozi ana mipaka yake pale anapofanya.
Kabisa.
Hawezi kutoa kitu cha county kusema mimi naenda saidia Arsenal.
Ndio.
Lile ni jambo lake binafsi, ushaelewa.
Binafsi.
Tasema mimi mfani wa Arsenal nimetoa kitu fulani kwa jambo hili. Na mwingine wa Manchester pia siku hiyo amefaulu, bado pia naye anaweza fanya yake, kutoke kiongozi ambaye ni supporter wa Manchester aseme na mimi nafanya hiyo. So sisi hatukatazi hata wale mashabiki wenzetu, wewe umekuja, lakini sharti letu siku hiyo ukija huo umevaa jazi ya Arsenal yoyote, ushaelewa.
Arsenali.
Na twapanga sababu tuna meeting kesho, tunaenda na committee pale pale Island View.
Yes.
Tutakuwa na meeting kufinalize mambo, tutavaa lini, siku fulani tutavaa jazi gani ile ya Friday, siku ya pili tutavaa jazi gani, siku ya tatu tutavaa jazi gani.
Aho, ndio.
Tunaenda zungumzia hayo mambo yote. Kwa hivyo viongozi wa kiserikali ama wa kikaunti wakitaka kusaidia watajisaidia kwa niaba yao. Mtu atajisaidia binafsi, mimi nasaidia kitu fulani kama timu. Hata yule ambaye yuko Manchester, yuko wapi, lakini kiongozi, lakini ameona hili jambo ni la pamoja na yeye ana mkono wake ataka kusaidia, well and good, tunamkaribisha.
Okay.
Msikilizaji, kabla ya kuweza kuchukua simu hapa na jumbe zingine kama mbili hivi, acha tuweze kulisikiliza hiki kibao rasmi kwa niaba ya mashabiki wa Arsenal tawi la Mombasa.
London is red! Arsenal! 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 Raya David, Calafiori Ricardo, Gabriel, Hincapié Piero, Saliba William, Timber Jurrien, Eze Eberechi, Merino Michael, Odegaard Martin, Rice Declan, Zubimendi Martin, Gabriel Jesus, Gyökeres Victor, Havertz Kai, Madueke Noni, Martinelli Gabriel, Trossard Leandro, Starboy! Bukayo Saka, Bukayo Saka, Bukayo Saka, Bukayo Saka, Bukayo Saka, Saka!
Hey, hey.
Watati.
Msikilizaji, ndani ya studio tuko na maafisa wawili wakuu wa tawi la mashabiki wa Arsenal ndani ya Mombasa. Tuko na Sheikh Twaha na vile vile tuko na Professor Mote. Wamepanga sherehe ya siku 3 kuweza kusherehekea ushindi wa Arsenal Kutoa ligi kuu ya soka nchini Uingereza baada ya muda mrefu sana. Una yepi ya kusema kuhusiana na mikakati hii ya mashabiki? Haijawahi kufanyika hii. Manchester United hawajaweza kufanya jambo kama hili. Liverpool wamewahi kushinda back to back, nowhere. Manchester City, Chelsea. Mimi nilisema ligi zinashindwa, lakini siku Arsenal wakishinda ligi ndio ulimwengu utajua ya kwamba ligi hushangiliwa, ligi husherehekewa. Yaani kila mahali unasikia kama kijoto, kama kifiva hivi ya yale mambo ambayo yanajiri. Sheikh Twaha, kuna bwana mwingine hapa pia akauliza ya kwamba je, mashabiki wa vilabu vingine, nadhani ya kwamba alikuwa hajaweza kupata ile kauli ya kwamba mnaruhusu mashabiki wa timu zingine bora waje na jezi ya Arsenal.
Jezi ya Arsenal.
Lakini labda pengine kusikia kutoka kwako, anasema mashabiki wa timu zingine mnawakaribisha vipi kwa sherehe hii, ama mtakuwa mnachuja vipi kuingia, kwa sababu watu huenda wakawa wengi zaidi kuliko vile mnavyotarajia.
Kiukweli tuna mipango na nidhamu. Pale Mama Ngina tunakaribisha kila mtu. Yoyote anaweza kuja, bora aje na jazi. Pale Island View mahali tutakuwa na holi, sababu twajua sisi mashabiki wa Arsenal ulimwengu mzima ni wengi, na hapa Mombasa. Na hatutaki kufanya sherehe alafu tupoteze yale malengo na watu wasifurahie, kwa sababu tunaangalia kulingana na ule mfuko ambao kwamba tutapata. Mfano sisi pale Island View, vile ambavyo tumepanga target yetu ni mashabiki 1000.
1000.
Mashabiki 1000. Wakiingia pale tunaweza kuwa handle vizuri, mtu akala vizuri, akatoka akafurahikia, furahikia zaidi. Zaidi ya hapo itakuwa sasa tutashindwa zaidi ya hapo. Lakini tutakuwa target yetu ni watu 1000 pale. Lakini mahali penyewe panaingia paka mashabiki 2000 wanaweza ingia pale.
2000.
Lakini itategemea na mfuko wetu kile ambacho tutapata ili tuweze kuwahudumia na kuwapangia vizuri, watoke wakiwa wamefurahi na wamesherehekea vizuri.
Kuwapangia.
Tuna mpango maalum ambao tumepanga sisi kama mashabiki wa Arsenal. Sio kwamba twasherekea tu peke yake basi na kelele, lakini jambo hili latuonyesha pia umoja wetu na nguvu zetu. Je, twaweza kusema jambo lifanyike na likafanyika? Ushaelewa? Sasa kama jambo kama hili tunapima mashabiki wetu. Tunaangalia yule ambaye kweli huu ni shabiki mpaka aweza kutoa chake,
Akachangia,
akatuma, akachangia. Huyu sasa, huyu ni shabiki mpaka amesacrifice, ametoa chake, amedonate, amesema mimi natoa kitu fulani. Twashukuru kuna watu hata hawajapanga, hawaji kwa party. Pengine mtu yuko nje, yuko Qatar, lakini ni fan wa Arsenal. Lakini unapata mimi bana, kwa hiyo sherehe yenu naikubali, mkono wangu huo nimetuma. Huyo hata haji. Ushaelewa?
Kweli.
Sasa kama hiyo yasimamia mwingine ambaye atakuwa pengine ni fani wa Arsenal, lakini uwezo wake ni kidogo, hana, tumwambia wewe hii ilitolewa, wewe jaza hili pengo la huyo. Tunaenda na mipango.
Kweli.
Ushanielewa? Mwingine ametoa na haji katika hiyo sherehe. Tuangalia wengine. Manake kwetu sisi kuna ambaye ana uwezo ambaye atachangia na kuna mwingine hana. Maybe hata ni kijana, ni mtoto wa shule, hana kitu.
Lakini ana moyo, ni shabiki.
Lakini ana moyo na ni shabiki. Tunamwangalia yule, tumpatie namna aje pale. Na sisi tuna mpango maalum. Mtu hawezi kuja tu pale aka get crash kusema ni shabiki. Kwa sababu hii namba tunaotoa na pesa, tutakuwa na list pale. Tuna idea, ndo tunasema kesho tuna mkutano tutazungumza. Ima tutaenda na list yule ametoa, akija jina lake ametoa na ID, tutamuona wewe ni shabiki, ingia. Ushaelewa?
Kindakindaki wewe.
Kindaki. Ama tutakuwa na Ama tutakuwa na kadi pale.
First priority mwanzo.
Tukiona mashabiki vile wamekuja, tutakuwa tunawatolea nyinyi njooni. Alafu na wale pia ambao watakuja mashabiki, wankuja pale ni mashabiki na kuna namna pale ndani. Hatuwezi wakataza kama kuna njia. Kwambia nyinyi mashabiki na ukuja na jazi vizuri, umekuja na nidhamu, tutakukaribisha. Kama tumefanya, hatuwezi kukukataza. Hatuwezi kuacha mashabiki wanasherehekea pale wengi na sisi tuko ndani tukose kuku na ushafika pale. Lakini nidhamu yetu ni hiyo. Sababu mashabiki ni wengi na sisi Ile mipango yetu ni 1000. Lakini tukipata mipango ya 2000 bado tuta. Alafu tukijibu lile swali la yule bwana aliouliza, je, kuna namba? Akasema sisi tuna WhatsApp group na tuna namba ya mtu akitaka ku donate kwa hiari yake. Kwa hiari yake.
Haina kiwango. Ni chochote,
Kuna kiwango ambacho tulikuwa tumeweka, mtu at least yule shabiki atoe japo 500. Lakini itafika wakati ile 500 lazima itafika wakati tutasema tuangalia namna vile ambavyo wale wametoa. Itafika mahali tuseme basi yule mtu mwenye nacho atole.
Atoe.
Kwa sababu pale mahali kuingia hatutaki kuweka kiwango. Sababu chakula chatakapikwa ile ni sisi mafansi ndo tutakipika kile chakula. Shaelewa. Tunataka kununua ng'ombe na sisi mafansi ndo tutainunua ng'ombe. Kwanza by the way tumesahau kusema, lakini twajaribu at least siku hiyo ya Friday inayokuja, hiyo ng'ombe tushainunua tayari, hata tumeiweka pale Mama Ngina, tumeivesha kama ni dera ya nini. Yaani sisi kuna ile ilikuwa tukiita zamani Shalimote, tukizungua mji, tukizunguka na ng'ombe hitima.
Hitima ya mji.
Lakini mara hii manake ile husda na nini za Arsenal mpaka tumefikia ili tusikose mpaka ile siku ya mwisho tuwe na ile ng'ombe pale. Ile ng'ombe tuwe nayo
What?
Hivyo ndivyo itakavyokuwa inshallah.
pale pia. Na inshallah itakuwa. Na haya yote yatafanywa na mashabiki wa Arsenal. Viongozi ni wale wameona tunafanya jambo hili, wenyewe wamesema mimi nitasimamia jambo fulani, mimi nitasimamia jambo fulani. Tunawakaribisha. Hili jambo si langu, si la Shalimote, hili jambo ni la mafansi wa Arsenal.
Arsenal.
Tuko free. Chochote mtu anataka kufanya, ana maoni yoyote, ana jambo lolote anataka kufanya msaada, awe free kufanya. Na namba ukituruhusu
Bila shaka, bila shaka.
tutaipeana ili mashabiki wa nini. Mtu akitaka kuchanga chochote, nambari ya simu kwa pochi la biashara ama Send Money ni 0707 47 00 11. 0707 47 00 11. Jina linakuja Twaha Jabu. Chochote mtu ana contribution yoyote anataka kufanya kwa ajili ya Arsenal kwa hiari yake, bila ya kumlazimisha. Anaweza kuchanga akiwa atakuja, anaweza kuchanga ikiwa hatakuja. Yeye anaweza tuma kwa kukumbatia hili jambo ili tulifanikishe hili jambo, tuonekane umoja wetu, si kelele tu.
Kwa kukumbatia hili jambo.
Sio kuambiwa hawa mashabiki wa Arsenal wana kelele nyingi ndio hawapati. Lakini tuna kelele, lakini tuna na umoja. Tunaweza kufanya jambo na jambo lile likafanyika.
Likafanyika.
Ambapo hii itaenda mpaka Mungu akipenda, tumepata shabiki wa Arsenal ni mgonjwa, tuweza mfanyia jambo na tukenda tukamtembelea.
Kwa hivyo maono ni makubwa.
Maono ni makubwa.
Ala.
Tuko nayo.
Sasa nakuelewa.
Maono ni makubwa. Tunaweza saidiana sisi kwa sisi Arsenal tukiwa na mipango maalum na jambo zuri.
Msikilizaji, hizi ni taarifa njema sana. Kama nilivyokuambia ndani ya studio niko na maafisa wawili wakuu wa mashabiki, tawi la mashabiki wa Arsenal ambao wako ndani ya studio. Wamepanga sherehe kubwa sana kuanzia siku ya Ijumaa. Kutakuwa na sherehe ya siku tatu ya mashabiki wa Arsenal wakiwa na imani kabisa kwamba wataweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini. Sasa wamepanga sherehe zitakazoanza siku ya Ijumaa, Ijumamosi na Jumapili katika maeneo ya Bamburi. Lakini siku ya Ijumaa mashabiki wote wa Arsenal na wale ambao labda pengine wangependa kuwa mashabiki wa Arsenal watakuwa wanakutana katika maeneo ya Mama Ngina kuweza kufanya maombi, alafu msafara mkubwa sana utakuwa unapita katikati ya mji wa Mombasa. Sijui una yepi ya kusema msikilizaji kuhusiana na mipango hii ya mashabiki wa Arsenal kuweza kufurahikia ushindi kabla ya kuweza kutoa kombe la ligi kuu ya soka nchini. Je, una imani ya kwamba Arsenal wanaweza kufanikiwa kuweza kutoa ubingwa huu wa ligi ya soka nchini Uingereza? Wamesalia na mechi mbili, sofa yet so near. Lakini mwanzo siku ya Jumatatu itakuwa ni mtihani, watakuwa wanacheza na Burnley alafu Crystal Palace. Sasa kina Sheikh Twaha na Professor Mote hapo wanasema huko tulikotoka ni mbali zaidi. Hapa Burnley na Crystal Palace, japo watu ni kana kwamba hawaoni nuru, lakini mashabiki wa Arsenal wanasema hii inakuja nyumbani. 0732917917. Asante sana Ali Gamfi kutoka maeneo ya Likoni. Kule ujumbe wako nimeusoma zaidi ya mara mbili. Shabiki shakiki wa kikosi cha Arsenal Simba Wehu Kutoka maeneo ya Matsangoni. Wewe pia nawe unasema ni shabiki wa Arsenal na bila shaka utafanya kiwezekanavyo vyovyote utoke Matsangoni uweze kujiunga na mashabiki wa Arsenal katika maeneo ya Mama Ngina Matsangoni kule. Lakini wamekwambia kwamba iwapo utapata udhuru lakini roho iko pamoja na mashabiki wa Mombasa, kumbuka kwamba unaruhusiwa. Wanahabari wenzangu pia kina Omar Abud, yuko vile vile Mkalo wa Mwamboza na wale wanahabari wote ambao wameweza kuchangia jambo hili kuweza kulifanikisha. Najua kwamba ni jambo ambalo lina happen kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya ukanda huu wa Pwani, hasa vilabu vingine vikifanya vitakuwa vinaiga. Ni uchungu lakini vitakuwa vinaiga, na haya mambo lazima tuweze kuyaongea. Sasa basi, kuna mmoja hapa alikuwa anauliza, je, sherehe hii ni ya wanaume peke yake ama pia kuna kina dada katika sherehe nzima hizi za klabu ya Arsenal ambazo zitakuwa zinafanyika Ijumaa hadi Jumamosi? Labda pengine kuweza kumjibu tu.
Naam, sherehe hizi kutakuwa na mchanganyiko kwa sababu kuna mashabiki wanawake, kuna mashabiki wanaume, kwa hivyo wote tunawakaribisha na members pia tunao wanawake na wanaume. Naam.
Manake nimeona pia katika ule mchango mashabiki tuko nao pia kina mama ambao wako pale. Nilitaja tu japo wachache ili kuweza kuwatambua na kuweza kuwavulia kofia. Kinatoa Abdallah Ali, Bishe Bishe, Jaffa Yahya, Alex Mutie, Mwanaharusi Ali Arabia, Dominic Kanyange, Abdallah Salim kutoka Eldoret.
Abdalla Ali Karambash.
Imagine Eldoret hadi hapa msikilizaji, hivyo ndivyo nguvu ilivyo. Dominic Kanyange kutoka Nairobi, Abdallah Salim kutoka Nairobi, Salim Mbaraka kutoka Qatar, Mwanamkuu Nondo kutoka Likoni, Ali Musa Zere. Mashabiki ni wengi sana, yaani hii list nikisoma hapa wewe nawe, alafu pia mweza kupata shabiki mpya kwenye kipindi hapa, Vincent Ouma kutoka maeneo ya Magongo. Lakini pia naona hapa afisa msaidizi wa mheshimiwa Karisa Nzai, Paul Ouma, awali alikuwa anaambia pia yeye naye ni shabiki wa Arsenal. Atajaribu sana kuweza kujiunga na mashabiki wa Arsenal. Asante sana Paul kwa kuendelea kutegeshea. Tumesalia na dakika chache sana kwa sababu tutakuwa tunajitayarisha kwa mechi kati ya Chelsea dhidi ya Liverpool, mechi ambayo inajiri. Lakini tukio kama hili Sheikh Twaha, ligi za ama vilabu vya Uingereza ni kana kwamba vina mvuto zaidi. Kwa nini ligi ya nyumbani ama vilabu vya nyumbani hatujakuwa na msukumo kama huu? Unahisi kuna kitu gani ambacho hakijaweza kufanywa? Bandari iko hapa inacheza, lakini kana kwamba kuna mwanya kati ya Bandari Football Club na the community. Angalia vile Arsenal ilivyo mbali, lakini ule mvuto, ile compaction vile ilivyo. Kuna kitu gani ambacho vilabu vyetu vya kijamii hapa havifanyi? Yaani ile connection kati ya klabu na the community ni mbali sana. Ukiita mashabiki wa Bandari leo hii, labda pengine waweza kupata mashabiki watano kwenye hall. Angalia umati huu ambao unaendelea kujisajili kama mashabiki wa Arsenal. Nini Coach Twaha, Sheikh Twaha, kwa sababu wewe umezungumzia visa vya kina Siraji hapo na umekuwa katika mstari wa mbele sana kuweza kutambua talent katika maeneo ya Bamburi na hata kuandaa tournament yako mwenyewe ya Sheikh Twaha.
Yes.
Nini unahisi kwamba hivi vilabu havifanyi ambacho unadhani kwamba vilabu vya Uingereza ama vilabu vya mataifa ya nje vinafanya ambayo imeongeza ule mvuto?
Kitu cha kwanza ni tasema ni kwamba jamii zetu zenyewe zinapuza mambo ya michezo. Kwanza jamii, community yenyewe inapuza mambo ya michezo. Ndio nikakwambia utapata kwanza nyumbani kwenyewe mtoto yuenda cheza boli, lakini mama ama nani akija, wewe utaenda vunjika mguu huko, utapata faida gani ya boli? Sasa hapo tayari unatoa manani ya unampoteza yule mtoto asiende kucheza boli.
Ndio.
Lakini boli ni ajira. Ushaelewa?
Sana kubwa.
Boli ni ajira kubwa. Yule mtoto ndio utamsomesha, lakini akili yake kama iko kwenye sport na yuko sawa, wewe kama mzazi kwanza support yule mtoto. Aone hata babangu yua ni support hili. Kwa hivyo anaweza fanya vizuri yule mtoto. Kitu kingine nisiingilie nikaambiwa ni siasa, mashabiki pia ama community zingine hulemewa kusema mipira kwetu kuna mipira gani? Viongozi wenyewe hawataki, wanabagua pwani. Utapata katika timu pengine ya taifa mchezaji kutoka pwani ni player mmoja, ni player wawili ama watatu. Yani tunapuzwa sisi kama Mombasa. Alafu kitu kingine unapata hata hivi vilabu vyetu vikubwa, ushaelewa, vyatakikana vije mitaani kama Bandari, kama ile inaitwa Congo, ilikuwa ikiitwa Congo United, Mombasa United, yani zije kule mitaani ziangalie watoto wanacheza namna gani, waangalie watoto wanacheza vipi, ili wazione zile talanta za vijana wa. Unapata timu za tukicheza African Cup of Nation, tunapata baadhi ya macoaches kutoka vilabu vile vikubwa wanakuja mpaka kwenye African Cup of Nation kuangalia ni mchezaji gani anacheza vizuri, player gani anacheza vizuri, ili apate kufanya nini, kumchukua. Ushaelewa? Lakini pengine makochas wetu wanaangalia tu player ama kijana ashakuwa anacheza kwa klabu fulani, ndo anamkimbilia kwenda kumchukua. Mimi nitashukuru sana baadhi ya makocha wetu wa Mombasa kama kocha OT wa OT na ndugu yetu kocha anaitwa Kim. Kocha yani wanajaribu kukuza talanta za vijana. Wanaenda na vijana kila mahali. Tunapata player ametoka katika Good Hope, ametoka katika Zulu ama ametoka katika vile vilabu vyetu Mantubila. Unaona player amechukuliwa kwenda. Sasa hawa makocha chini wanafanya kazi kubwa sana. Sasa timu kama tuseme kama county ni kuangalia player kama wale wakatia mfuko, yani kusaidia zile timu. Hapo tungekuwa twapandisha motisha kwa community na kwa jamii yetu. Twamshukuru ndugu yetu amechaguliwa juzi kwa mambo ya spoti, huyu wa Changamwe, ndugu yetu nimesahau jina, alikuwa anapigania ubunge huko Changamwe pia alichaguliwa hapa na county.
Huyu Wepukulu ama anuyo waziri wa michezo Wepukulu, Ay, tutakumbuka.
Pale waziri wa michezo Tutakumbuka tu jina lake, ambaye yuko county kama sekretari wa michezo Juma Goshi.
Juma Goshi.
Ni kazi mzuri pia yeye anayoifanya ndugu yetu. Sasa ashirikiane na hivi vilabu. Tunapopandisha hivi vilabu na kuna community kikumbatie vilabu, tutaweka community ianze kupenda mpira wa nyumbani.
Manake Sheikh Twaha, ili penzi la klabu ya Arsenal ni kubwa, fan base ya mashabiki wa Arsenal
ulimwenguni
ni kubwa. Na tuko na waziri Osman, waziri wa biashara na viwanda, yeye naye ni shabiki mkubwa sana wa Arsenal. Sasa mnapopanga hizi sherehe za siku tatu kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, maombi, nadhani kwamba kwa sababu ni waziri huyu wa biashara na viwanda Mombasa County, uzuri pia His Excellency the Governor Abdulswamad Sharif Nassir amekuwa katika mstari wa mbele sana kuweza kuishangilia Arsenal.
Hata Dan Manyala, hata chairman wa ODM Hata chairman wa ODM ni Arsenal.
Hata Dan Manyala, Dan Manyala.
Hata speaker wetu Harub ni Arsenal, yuko hapo. Kwa hivyo tunashirikisha kila mtu.
Sasa Hii fan base yote mmeweza kufika katika ofisi ya Waziri Osman, manake I'm very sure wao nao wako na mipango yao tunapoelekea hizi finali za kuweza kuiboresha zaidi.
Tuko kwenye
Labda pengine Waziri Osman ama His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir wako na mipango yao. If nyote kwa sababu ni familia moja ya Arsenali, kama mnaweza kumbatiana mkafika mahali inaweza kuwa kubwa zaidi.
Ndio maana nikakwambia tuko kwenye mikakati. Ukiangalia kwenye grupu tumeweka kila mmoja. Speaker yuko hapo, women rep yuko hapo, na wengine wengi, ile timu ya Arsenal. Na tunakaribisha maono yote, tunategemea tuambie tusifanye hivi sisi kama governor, njoni tupange hivi hivi hivi.
Fanyeni hivi. Ala.
Tuko ready sisi.
Okay.
Ushanielewa? Sisi nia yetu ni ushirikiano, si utengano. Na tumesema kama mafansi wa Arsenal, sisi hatujaweka huyu ni ODM, huyu ni Wiper, huyu ni UDA, huyu ni, hatuna hiyo. Sisi pale hata kwa grupu tumeweka hatutaki issue za siasa. Sisi tunataka issue na mambo ya mpira, kukuza talanta na Arsenal. Jambo la boli lolote waweza leta pale tuliangalie.
Okay.
Kwa hivyo yoyote ambaye yuko Mombasa na ana mafikira kama yetu na ziada, tunaomba tushirikiane na kuboresha zaidi Sisi tuna mipango, tumesema kuanzia Monday.
ama kuweza kuboresha sherehe hii iwe bora zaidi.
Kwanza tunafuata hizo process za kama ulivyosema, tunataka kwenda kwa ofisi ya governor, tunataka kwenda kwa ofisi ya speaker, tunataka kwenda kwa ofisi ya women rep, tunataka kwenda kushirikiana nao. Wasione kwamba twafanya kitu kinyume na wao hawajaamua. Ushaelewa? Sisi ni mafans na kila mmoja yuko huru. Weza panga hata kufanya sherehe kwako. Kwa hiyo sisi tumepanga haya ni yetu. Lakini kama county pia ina yake atakupanga. Japo county mimi nina imani haiwezi panga kama swali la huu ndugu yangu, manake hiyo ni serikali. Na mashabiki wa Arsenali, kuna mashabiki wa Manchester, kuna Chelsea. Wewe kama governor ukisema utakuifanyia sherehe Arsenali, hawa wengine wako utawafanya nini?
Arsenal.
No, lakini gavana anaposhabikia, gavana ushabiki wa His Excellency gavana, japo si msemaji wake, nadhani ni yeye individually, hahusiani na county.
Kwa binafsi ndio hayo nasema.
Yeye Abdulswamad Sharif Nassir akisema mimi nashabikia Arsenali, it does not mean labda pengine anabagua mfanyikazi wake ambaye anashabikia Chelsea.
Arsenali wake Manchester, ndio hiyo tunasema ndio.
Ni hapa club tu, kwa sababu limeona gavana t-shirt ya Arsenal usiku ule akipokea wageni na jezi ya Arsenal.
Hata akipokea wageni tu.
We His Excellency gavana anaacha suti,
Yes.
Kwa hiyo
Ndio.
anapiga jezi ya Arsenal original.
Yes.
tuseme kama ni kusupport, ni support ya mfukoni kwake.
Ya mfukoni kwake binafsi, ni yake binafsi na county.
Ni yake binafsi, haihusiani na masuala ya county.
Yes.
Japo nimesema sio msemaji wake, lakini nahisi ya kwamba ile ni individual ya kwamba, na labda pengine His Excellency Governor kama Manchester inashinda hana ubaya kuweza kusema kwamba anawatakia mashabiki wa Manchester
Na ni hivyo hivyo. Ndio.
Wakiamua pia na wao sherehe
Hata akiamua na wamualike governor kwa nini ya Manchester, ataenda.
na wamwalike atenda.
Hiyo ndio, huo ndio ukweli.
Na najua kwamba His Excellency ama watu wake wa karibu wanasikiliza
kabisa.
Wanasikia
na watafua. Kuna kitu, kuna mipango ambayo inafanywa.
wengi.
Asante sana. Tole Ricky Solomon kutoka Kikambala anasema kwamba yeye ni shabiki wa Liverpool number 1, lakini anafurahia kile mashabiki wa Arsenal na ule moyo mkubwa wa mashabiki wa Arsenal wanaofanya. Ricky Solomon unafahamu?
Asante.
Sana.
Ameucheza na sasa hivi ni afisa, yuko na academy yake, lakini yuko Kikambala kule. Anasema anatupata kwa njia ile. Yeye anasema ni Liverpool, you'll never walk alone. Anasema anaungulia dhoruba ya kipigo cha maboma 4 jana.
Jana.
Sasa brother, ukilemewa sana vuka uje upate kivuli. Upande huu.
By the way, siku hiyo ya nini tunapokea shabiki kutoka Liverpool ambaye jazi tutajitolea sio wenyewe, tutamkaribisha rasmi katika zile sherehe zetu.
Hiyo siku.
Yaani ametoka Arsenal, ametoka Liverpool ana join Arsenal.
Bas. Rasmi.
Shabiki mkubwa rasmi. Asema mkibeba tusikie kwa sherehe nitafutieni jazi mimi na mmoja pia wa Man City.
Bas.
So tutawaita kwa hiyo sherehe.
Bas. Na kikosi
Tutawaita.
Mwachunguza vizuri, hebu wataka kula hao.
na timu
Sikula tushachunguza na wako kabisa.
Wana nia ya kujiunga na Arsenal.
Wako wana nia kabisa kabisa. Unajua
Maanake sasa uchumi pia ni mbaya, mtu anasema tu acha ni hapa.
Yaani unasema mtu avuke kwa sababu ya biriani ama pilau.
Hiyo siku na nataka
Unajua mashabiki pia yaruhusiwa. Ikiwa maplayer leo kina Van Persie ametoka Arsenal akachukua transfer akaenda Manchester. Mbona we shabiki usione hii timu imekufurahisha? Labda umekaa hii kwa miaka mingi uje. Na kuna hata waliotoka Arsenal wakaenda timu zingine, sasa hii wanarudi.
Unajua
Wako pia walienda Man City.
walioenda Man City.
Arsenal mashabiki wengi waliotoka wengine wameenda Man City.
Walioenda Man City.
Manake shabiki peke yake wa Manchester City Mombasa naye mtambua ni Menta 001.
Hivi hao mashabiki pia wanataka kurudi.
Shabiki peke yake wa Manchester City.
We huyo.
Lakini nasema atasimama pale alipo.
Hataki kwenda Arsenal.
Japo nyinyi mtakuwa wengi, lakini mimi nitashabikia Manchester City. Na nimekuwa najiuliza vilabu kama Liverpool, Manchester City vimeweza kushinda hii ligi kama hivi, lakini hakuja kuwa na mwamko kama huu.
Ndio.
Sasa shabiki ni mmoja.
Huu wa Arsenal
Shabiki si umesema ni mmoja mmoja.
ni so yule ambaye namtambua. Unasikia? Sasa sijui ni uoga wa mashabiki kutojitokeza, lakini huu mfano wa Arsenal nadhani unastahili kuigwa.
Kweli.
Tumesalia na kama dakika 5 hivi kuweza kuaga wageni, kwa sababu tutakuwa tunajitayarisha kwa bonge la mechi kati ya Chelsea dhidi ya Manchester City ambayo ina kuja pale.
Dhidi ya Man City.
Labda pengine Professor Mote, neno lako la mwisho kabla ya kukacha. Najua vile sherehe inavyokaribia, kick off itatembea nanyi sako kwa bako, na siku ya sherehe kuanzia maombi tutakuwa na nyinyi kuanzia Mama Ngina hadi kilele cha sherehe kuweza kumalizika, ili tuweze kucapture chochote ambacho, na baada ya sherehe tutakuwa tunarudi tena hapa kuja kusema vile ilivyokuwa.
Naam. Naam.
Unajua ni vizuri kuanza na pia kumaliza
Kumaliza.
Kweli.
sherehe ilikuwa vipi. Kwa hivyo tutarudi tena hapa.
Naam.
Naam.
Kwa hakika Haya maombi ambayo tutayafanya na sherehe zote hizo kuanzia Ijumaa hadi kufikia Jumapili, malengo haswa ni kukuza talanta.
Hiyo ndio kauli mbiu.
Ndio, kwa sababu kuna watu hawaelewi kwa nini sisi tumejitolea hivi. Lakini tuna siri kubwa ndani yake kwamba kuwaeka watu pamoja, tupate kukuza zile talanta, kuwatembelea vijana, kujua shida zao ni nini, na pia si kwamba sisi Arsenal fans tutamaliza kwenye sherehe peke yake. La, sisi tutaendelea kukuza talanta za vijana viwanja mbalimbali ndani ya Mombasa, kuwasaidia kwa majazi na vifaa vingi vya michezo. Kwa sababu ndani ya michezo kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kwa vijana ambao hawana uwezo. Kwa hivyo kama mipira, majazi, ushafahamu eh? Viatu, ushaona, stockings, yani kijana akijiona anajihisi amevaa jazi ya kisawasawa, pia Anapata motisha.
Kweli. anapata motisha.
Kwa hivyo nawaambia mashabiki wa timu zote za ulimwenguni ambazo ziko Mombasa, njooni msherehekee na sisi kwenye maombi siku hiyo ya Ijumaa tarehe 22, tunawakaribisha. La muhimu ni kwamba wewe ikiwa wataka kuwa memba, namba mweka hazina wetu hapa ashapeana, unaweza kuwasiliana naye, majina yako kamili, na unaweza kutoa mchango ule ambao unahitajika, manake ni 500 kwa members wale waliojitolea. Lakini kuna wale ambao wana uwezo wanatoa hata 5,000, 10,000 kusudi hili jambo liwe zuri zaidi.
Anasema Sam Musika, mimi ni shabiki mkubwa wa Liverpool, lakini Arsenal wanachokifanya ni vizuri. Asante sana Sam. Labda pengine Sheikh Twaha, kauli yako ya mwisho. Unajua kwamba leo tunaanza safari tu, lakini tungali na mambo mengi sana. Siku tatu za fun field ambazo zitakuwa zinakuja hapa mbele.
Mimi la kuongezea ni kama alivyozungumza naibu chairman, kama tuwaweza kuchangia tukawa na sherehe ya Arsenal, bado twaweza kuwa na jambo twataka kuchangia kufanya jambo lingine la kuinua talanta. Twaweza kwenda tukachangia, hebu tunueni jazi upande wa Kisauni, kila timu ambayo iko tuisaidie na jazi na mipira. Na tukaweza kama mafansi wa Arsenal tumejitolea, tunaenda kusimamia. Itakuja wakati sisi kama Arsenal, mafansi wa Arsenal, tunaandaa tournament ya vijana. Tuandae tournament kukuza talanta, ushaelewa? Na tutoe zawadi kupitia sisi marafiki.
Ndio.
Hili jambo la mafansi, jambo kubwa na lengo kubwa ni kuleta watu pamoja, umoja wetu, mshikamano una nguvu na kusaidiana.
pamoja,
Hilo ndilo jambo naweza kusema. Binadamu ni lazima tusaidiane sisi kwa sisi, lazima umuinue mwenzako aliye chini. Si twasherehekea, lakini lengo ni kusaidiana. Kwa hivyo ningewaomba mashabiki wowote wale wa mpira wajitokeze siku hiyo, tujuane pale zaidi, tushare pamoja na tusherehekee pamoja. Wewe ukijiona pia we ni Manchester wataka kuja, tutakukaribisha. Sharti tu vaa jazi ya Arsenal. Manake tusikupe sharti kubwa kwa sababu ya nini? Utakuja pale jazi za Arsenal ni nyingi, alafu na ule ushabiki hawa Arsenal waanze kukuingilia, wakuvue paka jazi. Sasa itakuwa hapo umeleta rabsha, umeleta vita. Lakini wewe ni Manchester, hata ukisema mimi ni Manchester, lakini leo nimependa Arsenal vile mumefanya na nimekuja, watakushabikia na watakufurahikia.
Sana.
Ushanielewa? Lakini ukija kwa party ya Arsenal alafu umevaa jazi ya kunini, utakapoingiliwa wewe itakuwa umekuja kuleta, umekuja kurusha mawe polisi ama sio?
Arsenal Bana.
Kweli. Msikilizaji, nasema asante sana. Tulikuwa na wageni hapa wa aina yake, viongozi wawili wa tawi la mashabiki wa Arsenal Mombasa County, Sheikh Twaha na Professor Mote, ambao wamepanga sherehe ya siku tatu kuanzia siku ya Ijumaa kuweza kusherehekea ubingwa wa ligi ya soka nchini Uingereza, ambayo wana imani ya kwamba klabu ya Arsenal itaweza kuibuka ushindi. Ni sherehe ambayo ni ya kivyake kwa sababu sijaweza kuona sherehe kama hii ya siku tatu, na ni matayarisho ya kuweza, japo wamekuwa very very clear. Haya ni maandalizi ya ligi.
Sio yale ya UEFA ambayo watakuwa wanacheza. Wanataka kuona hapa mwanzo itakuwaje, alafu sasa waje na mtindo mwingine wa maswala ya UEFA. Tutawaruhusu kidogo waweze kusepa, lakini sisi tutasalia kwa sababu muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kati ya Chelsea dhidi ya Manchester City, fainali ya FA, bonge la mechi